Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2026 2027, ambapo tunashuhudia masuperstar wengi barani Afrika kwa sasa wanavutiwa zaidi kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania, ambapo tumeshuhudia Simba wamefanya usajili mkubwa, Yanga wamefanya usajili mkubwa, bila kusahau Azam wamefanya usajili mkubwa, lakini vilabu vingine mbalimbali hapa nchini Tanzania navyo pia vimeweza kufanya usajili mkubwa. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanatikisa katika usajili ni mchezaji Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele fahamu ameweza kutangaza rasmi kuachana na klabu ya soka ya Pyramids inayoshiriki ligi kuu pale nchini Misri mara baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa misimu tofauti tofauti, ambapo ikumbukwe Mayele alijiunga na klabu ya soka ya Pyramids tarehe 30 Julai 2023 na kuweza kuitumikia kwa misimu mitatu. Ndani ya misimu mitatu Fiston Kalala Mayele akiwa anacheza eneo la mshambuliaji ambaye anatokea DR Congo, basi ameweza kupata mafanikio makubwa. Tutakuja kuambia mafanikio ambayo Mayele ameweza kuyapata, lakini kupitia mtandao wake wa Instagram Mayele ameweza kuaga Pyramids kwa kuandika maneno yafuatayo. Amesema hivi, "Every story has an end." Hapa akimaanisha kwamba kila story ina mwisho. Akaandika hivi, "But memory lasts forever." Kwa hiyo memory zile zinaendelea kubaki. Lakini akaandika "Thank you to the president", akimshukuru rais wa klabu ya soka ya Pyramids. Akaandika "the staff", yani wale watu wa staff ambao alikuwa akifanya nao kazi, "my mates, my teammates", hapa wachezaji wenzake ambao alikuwa akifanya nao kazi ama kucheza uwanjani. Akaandika hivi, "The supporters and everyone was I believe in my sense since my arrival." Hapa akimaanisha kwamba na wale supporter wote na kila mtu ambaye alikuwa akimwamini tokea amejiunga na klabu hiyo ya soka ya Pyramids. Akaandika hivi, "We wrote a beautiful page of history together." Akaandika kwamba wameandika historia nzuri, ambapo kwa upande mwingine akaandika hivi, "With trophies", wakishinda vikombe, "emotions", kama hivyo mambo ya hisia, "unforgettable moments", kwamba kuna zile moment ambazo hazisahauliki. Lakini akaandika hivi, "Today is a time for me to face a new challenge", akisema kwamba kuanzia leo sasa ni muda wake wa kutafuta changamoto nyingine. Akaandika hivi, "I leave this club with much gratitude and respect", akisema kwamba anaondoka ndani ya klabu hiyo na kwa heshima kubwa. Akaandika hivi, "I wish you all the best for the future, thank you everyone", akiwatakia kila laheri, akawashukuru pia Fiston Kalala Mayele. Hapa inamaanisha kwa sasa Fiston Kalala Mayele ni mchezaji huru mara baada ya kuondoka ndani ya Pyramids kwa mafanikio makubwa na akibeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, akitoa kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora kombe la ligi ya mabingwa msimu wa mwaka 2025 2024, bila kusahau aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora kwa wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika mwaka 2024 25. Sasa Mayele hapa anathibitisha kwamba anakwenda kuondoka. Sasa swali, je, ni wapi anakwenda kucheza? Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba bosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kufanya mazungumzo na kambi ama mawakala ambao wanamsimamia mchezaji Fiston Kalala Mayele kuona ni namna gani ambavyo wataweza kumsajili mchezaji huyu. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Mohamed Gulam Dewji anataka kufanya anataka kurudisha kile ambacho Yanga walikifanya kwa kumweza kumsajili Peter Shalulile. Kwa hiyo anaamini akimsajili Mayele naye pia kwa upande mwingine Simba itakwenda kuwa bora barani Afrika. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba kwa sasa wamefanya mazungumzo na uongozi wa mchezaji Mayele kuna namna gani ambavyo atampata. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kuna ofa kibao ambazo Simba wameweza kumwahidi kumpa Fiston Kalala Mayele, lakini si Simba tu, hata klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya nayo pia ni miongoni mwa klabu ambayo imetuma ofa ndani ya management ambayo inamsimamia mchezaji Fiston Kalala Mayele. Lakini Mayele ikumbukwe ni mchezaji ambaye mara kwa mara amekuwa akipenda ile kusifiwa sana ama kuwa na ile vibe ya mashabiki. Kwa hiyo huenda Akaamua kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu vile vile amekuwa na ushirikiano mzuri na viongozi wa Simba. Hata wakati Simba anakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly pale nchini Misri, amekuwa akitembelea kambi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, kwa sababu Mayele ni mchezaji mkubwa ambaye kwa upande mwingine naye pia kwa sasa mafanikio na mshahara shakula mwingi, lakini kwa sasa anachokitaka ni kuwa bora zaidi barani Afrika. Bwana, unamshauri Mayele kujiunga na klabu gani? Shuka eneo la comment, kadonesha maoni na sisi tutakuja kuyasoma.